Sisi tunashukuru Mungu kwanza tumefika Dodoma salama, ndio jambo la kwanza, lakini tuko disappointed na kitu ambacho tumeki experience kwenye mechi mbili za ligi kuu zilizopita, achilia mbali mchezo ambao tulicheza wa FA dhidi ya Mbeya Kwanza. FA by the way imekuwa unpredictable, haieleweki kwa sababu tuna wenzetu wa ligi kuu wawili tumewacha tena eh.
Sahihi.
KMC alikuwa wa kwanza, kwa hiyo Mtibwa na Prison Safari.
Jumla watatu, akaja Mtibwa, Tanzania Prison.
Kwa hiyo sisi tulifanikiwa kupata ushindi, nafikiri kwa kiasi kikubwa imetutengenezea morali ya kuja kwenye huu mchezo. Ratiba iko tight, of course ni ngumu, lakini tunaendelea kucope na mazingira kutokana na hali halisi iliyokuwepo. So tunasafiri, tunacheza, tunasafiri, tunacheza, tunafanya recovery kidogo, tunasafiri, tunacheza. Haituzuii kuonyesha mchezo wetu mzuri, haituzuii kudisplay kitu ambacho tuko nacho. Good enough ni kwamba mchezo uliopita na mchezo mmoja nyuma pia kutoa wa FA na wa ligi kuu mmoja nyuma, tulikuwa tunamkosa nyota wetu Faisal Salum ambaye tumesafiri naye kuja Dodoma, na Mungu akipenda atakuwa ni sehemu ya wachezaji ambao watakuwa kwenye kikosi kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Bondia.
Kama haitoshi, mtu wa judo huyu, mtu wa judo hatari sana. Unajua unatakiwa uwe na judo afu unajua mpira ndio unakuwa mjivuni.
Ukienda juu unaruka kama yule Mwakinyo achezi mpira.
Kama Mwakinyo. Subiri basi, tunasema kila mtu na sehemu yake ya ujuaji. Mwakinyo anajua sana ngumi, afu
Anajua sana kuongea. Anakera yule.
yani una shombo afu unajua bolu. Sasa yule ana judo afu anajua bolu.
Sawa, kesho aje aonyeshe na hizo juu.
Kwani umeumia?
Na nini?
Lolote tulilozungumza hapa.
Kwa nani wachezaji wako nani?
Hamna atalaumia, ila amefurahi kurudi mechi ya Dodoma.
Na sisi tumefurahi kwa sababu tupendagi
Anasema Mpemba huyo alisemaje?
visingizio.
Kile kiwanja kile mimi ndo kata kibovu, mimi napiga pasi vibao vinatoka tu. Pesa. Pale mimi nachukua pasi wala vizuri tafurahi pale. Mimi naweka.
Unajua sisi tunafurahi nini? Yaani mmetimia.
Alhamdulillah.
Ndio furaha yetu sisi.
Alhamdulillah. Kwa hiyo hatutaonea dogo. Sawa, tachimba.
Hapo.
Kizuri ni kwamba nyota yetu amerudi. Faisal Salum Abdallah amerudi. Tunaendelea kumkosa Nasor Saadun kwa sababu ya majeraha ambayo aliyapata na alishafanyiwa matibabu Afrika Kusini kama mwezi mmoja nyuma. Anaendelea vizuri, Mungu akipenda ndani ya wiki mbili hizi zinazofuata ataanza mazoezi pamoja na wenzie. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepata maumivu ya hapa na pale, lakini ni yale maumivu ambayo yanahitaji mapumziko ya muda mfupi, alafu baada ya hapo wanarejea kiwanjani. Yahya Zaid bahati mbaya pia anakosekana kwenye mchezo huu kwa sababu ya maumivu ambayo aliyapata, na tunaombea quick recovery. Huwezi kujua, pengine inaweza ikawa ni surprise ya mchezo.
Wawepo.
Wengine wote wako fiti, wako tayari kwa ajili ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo tunawaalika mashabiki wa Dodoma Jiji waje kwa nguvu sana kuiunga mkono timu yao, kwa sababu kiukweli hiyo faraja wanahitaji. Mashabiki wa Azam FC tunaomba pia waje wengi, kwa sababu na uhakika watu wengi wa kubeba watakaozimia watakuwa wengi. Mashabiki wa Dodoma Jiji wasisahau pia leso nyingi. Leso zitatosha. Taulo, waje na taulo nyingi sana.
Azam FC, motisha ambayo wanapewa wakicheza na Pamba au Dodoma Jiji ni tofauti na wakicheza na Simba na Yanga.
Dhambi kweli kuweka motisha tofauti au kupandisha motisha unacheza na Dodoma Jiji. Dhambi. By the way, sisi tuna utaratibu wa motisha kwa wachezaji wetu kwenye kila mchezo ambao wanapata ushindi. Kiwango ambacho kiko kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ndo kiwango hicho hicho kiko kwenye mchezo dhidi ya Namungo, ndo hicho hicho kiko dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga na timu yoyote ambayo tunakutana nayo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kawaida ya mchezo. Hatuna motivation za kuwapa wachezaji pressure, wajue kwamba wana mzigo mkubwa ambao umebebwa hapa mgongoni kwao. Kikubwa, na hii sio kwa Azam FC, nafikiri kwa timu zote tuichukue kwamba tuwafanye wachezaji wetu wajisikie wao ni timu, tusiwafanye wakawa watu kitu. Kuna baadhi ya timu zinapewa motisha kubwa ambayo pengine ni bajeti ya mshahara wa klabu kwa mwezi mzima, kiasi kwamba wanajua tukiwa na hizi mbili ni nafasi yetu ya kuachieve kitu ambacho hatujaachieve. Kwa hiyo unawa over pressure.
Ukiwapiga pressure kubwa namna hiyo, wanaweza kushindwa kuwa wao uwanjani wakakamilisha kile ulichowatuma, mwisho wa siku wakakosa kabisa na kile ambacho pengine kiko, kwa sababu timu zote tunazijua. Ukideliver mtu wewe, usipodeliver huna maana.
Yaani kwa lugha nyepesi wakapaliwa.
Wakapaliwa, wakacheua, mambo yakaja kuwa mengi. Kwa hiyo sisi tuko constant. Tutakavyozungumza na wachezaji kwenye mchezo dhidi ya Simba, Yanga, sijui Dodoma Jiji, ndio hivyo tutakazungumza na timu zote. Tutakavyowazawadia zawadi yoyote kwa kufanya vizuri kwenye mchezo wa ligi kuu wowote, ujue kila mchezo hamasa yao ndio iko hivyo hivyo. Yeah, otherwise mimi nakutakia mchezo mwema Bwana Moses.
Hii ndio ilikuwa la maana
Mimi nakutakia mchezo mwema.
Hivi.
Atakaye kuwa wewe Mjukuu wa Sharifu wewe.
hapa ndo umejichanganya. Hapa ndo ulipojichanganya.
Mbona tetemeka sasa?
Hapa ndo ulipojichanganya.
Mimi nimejichanganya hapo unatetemeka.